Swali kubwa ambalo lipo vichwani mwa wafia dansi wengi hivi sasa ni kwamba Pugi Master ni msanii wa bendi gani? Maana anaonekana pale kwa Boss Lau Isanzu, anaonekana kwa Prince Mwinjuma Muumini, anaonekana pia pale Mabibo. Wewe ndio unaweza kulijibu hili swali. Pugi Master,
Niambie kiongozi.
wewe ni mwimbaji wa bendi gani?
Mimi kwa sasa nipo Isanzu Classic Band.
Sasa inapo maana unaonekana kwenye show za hizi bendi tatu zote, inapotokea sasa bendi zote hizi zinapiga kwa siku moja, wewe unajigawaje?
Yani ukisikia bendi tatu zote zinapiga kwa pamoja kwa siku moja, mimi kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi ni mwanamuziki wa Isanzu Classic Band, kwa maana nina mkataba na management ya hii bendi, isipokuwa kwamba kama nitatoka nitaenda kwenye bendi nyingine, basi itakuwa kwa ruksa maalum kutoka kwa management ya Isanzu.
Naam.
Kwa hiyo kama zitapiga bendi siku tatu kwa siku bendi tatu zote zitapiga kwa siku moja, chaguo langu la kwanza mimi ni kwenda Isanzu, sababu ndio bendi ambayo niliyoajiriwa.
Lakini umekuwa gumzo kwa siku za hivi karibuni na mwenyewe umebaini kwamba una kipaji hicho cha uimbaji kiasi kwamba unatikisa wanamuziki wengine.
Kipaji ninacho na wadau wao ndo wasemaji na ndio wanaotuona na wanaojua kabisa huyu mtu yuko hivi, huyu mwanamuziki huyu yuko hivi. Basi kwa hiyo kama wadau wenyewe wanasema kwamba mimi nina kipaji natikisa, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini kikubwa wao wadau ndo wanaowaona na wao ndo wanaongea.
Kwa mujibu wa Boss Lau pale Isanzu unasimama kama kiongozi wa bendi. Ilikuwaje hadi ukaaminika hivi hasa kutokana na umri wako na uchipukizi ulionao?
Mimi nadhani kikubwa ni kipaji tu na uwezo nilionao. Ujue hata tuseme hata kwenye maofisi makubwa haya mtu anapewa nafasi za juu za uongozi kutokana na jinsi alivyo, utendaji wake wa kazi, nidhamu. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo vinaangaliwa sana katika maofisi. Basi hata kwenye muziki pia, usipokuwa na nidhamu, bidii na kujituma, pia unaweza usiwe chochote kile, lakini kwa sababu mimi naonyesha nidhamu, heshima na kujituma na kazi yangu inaonekana, basi mkurugenzi akafikia hatua ya kunikabidhi majukumu haya ya uongozi katika bendi.
Huko Isanzu sasa pale kwa Mama Lau Buguruni, na mwenyewe umebainisha hapa bayana, tutegemee nini kwa upande wa nyimbo?
Wadau wategemee makubwa kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtunzi mzuri na pia mwimbaji mzuri. Kuna vitu tumeshaviandaa vipo studio, kwa hiyo muda na wakati wowote kuanzia sasa hivi itatoka hivyo, basi tutavirelease kwa watu, watavisikia na kuviona.
Kwenye hivyo vitu ambavyo viko studio, kipo ambacho ni makucha yako?
Yangu inaitwa Mapenzi Mabaya.
Kwa hiyo hapo umeyaponda mapenzi kwenye wimbo huo.
Hapo nimeyaponda mapenzi, lakini pia nimeyasifia. Yaani humo kuna, yani kuna ni aina ni mada mbili tofauti. Kuna mapenzi kuyasifia na kuna kuyaponda katika hiyo.
Kuna wakati ukiwa jukwaani, nishashuhudia show zenu pale Isanzu, unasimama pia kama rapa. Hii ni kwa sababu mna tatizo la mtu wa kurapu au umeamua mwenyewe kucheza kote kote?
Yaani hii ndio maana ya kuitwa jina la Master. Hili jina la Master nimeitwa, sio nimejiita mimi, ni wadau hao hao wameniita Master kutokana na jinsi wanavyoniona jukwaani. Kwa hiyo ndio maana wananiita Master kwa sababu ya hivyo. Ina maana mimi nabadilika kutokana na mazingira yaliyokuwepo pale Isanzu. Kwa sasa ukweli hatuna rapa, lakini mtu akija hawezi kuona hilo pengo kutokana na mimi jinsi ninavyo play part yangu. Mimi kiwasili ni mwimbaji, lakini Nimejifunza masuala ya urapa pia. Kwa ndio maana inapotokea swala kama hilo, wadau wakija pale Isanzu hawaoni tena kwamba hapa anatakiwa mtu akurapu hapa, kwa sababu anaona kabisa mimi kazi naifanya, anabadilika kama kinyonzi, anaimba imba zake na rap. Na ndio muziki, mwanamuziki anatakiwa awe hivyo, awe na citizen, kwa sababu kama mimi naimba na rapu, lakini pia ninapiga drums, lakini pia napiga keyboard. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki ambaye nilichanganyika. Kasoro tu mimi nilikuwa nao ni kucheza, masuala ya kucheza kidogo sina mapilio.
Umetokea Morogoro kule ambako ulikuwa tishio kwelikweli, hasa kwa kumiliki bendi yako mwenyewe, bendi yako binafsi, na umeingia Dar es Salaam muda si mrefu, lakini umeshapita bendi nyingi. Huku Dar es Salaam tunaambiwa kwamba wamejaa wapiga kelele, sio waimbaji. Wewe kwa mtazamo wako wewe kama PUGI Master, unamwona nani ambaye kidogo anakuingia kichwani kwamba huyu unaweza kusema ni mwimbaji?
Niwe mkweli tu, mimi nimelelewa kwenye mazingira ya dini na napenda sana kusema ukweli. Ukisema kwamba Dar es Salaam kuna wapiga kelele itakuwa muongo. Waimbaji wapo. Mimi katika bendi ambazo nimepita kama Dar, nimekutana na watu ambao wanajua kufanya hiyo kazi, na maana wanajua kuimba, lakini hili neno nalisema na nishalisema muda mrefu na nitaendelea kulisema kwamba namkubali sana Maria Mwenyewe kwa kweli, anajua kuimba, namkubali sana.
Unapoitazama Isanzu N Classic Band unaiona kwa umbali upi?
Isanzu bwana, kwa sasa naona kabisa inapoelekea inaelekea katika level za kimataifa Isanzu, tofauti na watu walivyokuwa wanaitegemea mwanzo, lakini kwa sasa naiona kabisa inakwenda kutikisa jiji hili la Dar es Salaam pamoja na viunga vyake pamoja na Tanzania nzima. Na naona kabisa kuna jambo linaenda kutokea, kuna bomu linakwenda kulipuka. Yaani Isanzu inakuja kufanya mageuzi ya muziki wa dance hapa Tanzania.
Baadhi ya mashabiki wanadai kwamba Isanzu imekuwa ikiyumba kwa vipindi tofauti na awamu mbalimbali ambazo mashabiki wanamuziki wamekabidhiwa, lakini tangu ilipotua mikononi mwako imeonekana kusimama. Unafanyaje kulinda hii status?
Hata mwanzo nilisema, uliniuliza swali alafu nikakujibu kiuongozi. Nilikwambia kikubwa kujituma, nidhamu, heshima. Yaani ukishakuwa katika level hiyo, wewe mwenyewe kama kiongozi ukiwa una heshima, unawaheshimu wanamuziki wenzio, wanamuziki unaoongoza, unamheshimu mkurugenzi wako, na unafanya kazi yako kiufasaha. Nadhani hiyo ni siri kubwa ya kuhakikisha kwamba bendi hii kwa sasa ipo katika msimamo au ipo katika uongozi thabiti, kwa maana ya kwamba mwanzo nilikuwa naitegemea kama ulivyosema, kutokana na viongozi wengi waliopita katika hii bendi. Nahisi sana kama hao waliokuja pale walikuja kwa matarajio. Kwa maana mtu anakuja akiwa na mategemeo yake, matarajio yake kwamba hii bendi mimi kama kiongozi natakiwa ni labda hapa kuna malipo, mimi nilipwe sana, mimi nipate hela nyingi hivyo. Yani kwa mtu anakuja kwa ajili ya maslahi yake binafsi hapo, lakini hajaja kwa ajili ya maslahi ya bendi. Mimi kwa sasa nimekuja kwa ajili ya maslahi ya bendi. Kwanza bendi isimame, vitu vingine hivyo vitakuja tu baadaye kama kipaji, maana mimi najiamini kwenye kipaji changu. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi naona hii bendi imesimama na haijalegalega kama nani vipindi vya mwanzo vilivyopita kwenye wanamuziki wengine. Kwa sasa chini yangu mimi hii bendi imesimama kwa sababu mimi siangalii maslahi yangu binafsi, kwanza naangalia maslahi ya bendi. Bendi isimame, najua tu huko mbele ninachokihitaji nitakipata.
Una lolote la kumshauri Boss Lau katika Kuifanya bendi yenu iwe imara zaidi?
Mimi cha kumshauri bosi wangu azidishe upendo kuhusiana na muziki, azidi kutuamini kama alivyotuamini, alete mshikamano kama aliyokuwa nao kwa sasa hivi, aendelee kutusapoti na mipango yake yote aliyoipanga basi aifanikishe kwa wakati vile alivyopanga. Na imani kabisa akifanya hivyo basi malengo yetu yanatimia kwenye ibendi, mipango yetu tulioipanga kuja kuuteka mji huu basi yatatimia kabisa.
Kwa kumalizia, Pugi Master, umetuambia kwamba mna kazi pale studio na miongoni mwa kazi hizo ipo ambayo ni feeling zako. Labda pengine mashabiki watataka uwape akapela kidogo ili wapate radha ya kile ambacho wewe unawaletea.
Haina shida. Kwa hiyo nyimbo ambayo nimesema ni utunzi wangu mwenyewe inaitwa Mapenzi Mabaya. Hiyo inaenda hivi: Sikutambua kama mapenzi mabaya, nilishatendwa, sikujua kama nitapenda. Lelelele mabaya, elele mabaya, lelelele mabaya, lelelele mabaya. Kwa hiyo ni kama kiitikio, lakini ndani humo kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzia mapenzi katika nyanja tofauti tofauti. Kwa mfano, awali kabla ya yote namkumbuka Babu Pugi mzee wa Magadu na Kididimo, alishasema zamani mapenzi hii ni kitu kibaya. Jamani alisema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Jamani baba nilikuwa na mpenzi wangu zamani, zamani alinitenda, sikujua kama nitapenda tena oh. Lakini sasa nimepata mwingine ananipenda kwa dhati, nami nampenda. Loveness mama, nipoze moyo jamani, mapenzi mapenzi baba, mapenzi mwenzenu mapenzi mapenzi mabaya, mapenzi yanatesa baba, kitu kama hicho.
Asante sana Pugi Master na asante kwa muda wako.
Sawa sawa.
Nikuchukue nafasi hii pia mimi kuomba ulike, ukomenti, ushare posti zetu Mmaka TV, na kama bado basi huja subscribe, huu ndio wakati mwafaka ili kuwa katika familia yetu na kujihakikishia kupata habari mpya na kemkem kila pale tunapozitupia.